Najua kila mtu anatamani kuwa mwanamke bora, hata mimi natamani kuwa mwanamke bora zaidi. Kwa hiyo vitu hivi vitakusaidia kuendelea kuwa bora siku kadri ya siku zinavyozidi kwenda, ukiwa unavifanya vitu kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa ni kwa kumtanguliza Mungu. Najua mmechoka kusikia hiki kitu, lakini maisha bila Mungu, ladies, it's a big no kabisa. Biblia inasema hivi, Zaburi 37 mstari wa 5, mkabidhi Bwana njia yako na pia umtumainie naye atafanya. Unaona, kwa hiyo ili kusudi uwe bora, ili kusudi uwe mwanamke yule ambaye umekusudiwa, unaona, yule mwanamke ambaye ana faida kwa jamii kila siku, ni lazima kila siku ya maisha yako umpe utukufu Mungu, umtangulize Mungu kwenye kila chochote ambacho unakifanya. Yawe tu maisha ya familia, iwe urafiki, iwe mahusiano, iwe chochote ambacho unakifanya, ni lazima umpe Mungu utukufu. Unaona, ni lazima umtangulize Mungu. Kwa kufanya hivyo utakuwa mwanamke bora kushinda vile ambavyo ulikuwa unadhania, kwa sababu Biblia inasema ukisoma kwenye Mithali 31 mstari wa 30, mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Kwa hiyo ili uwe mwanamke bora kama wakina Tabitha, ni lazima uwe mwanamke ambaye Mungu kwako sio tu sehemu ya kujificha, ila ni sehemu, ni maisha yako in general. Tunaona watu kama wakina Tabitha, mtu anakwambia kulikuwa kuna mwanamke anaitwa Tabitha, kusoma kwenye Matendo 9 mstari wa 36, lakini kwamba mchaji wa Mungu siku zote. Unaona? Kwa hiyo inamaanisha nini? Ni mwanamke ambaye ni bora, alikuwa ni bora siku zote, bora kwa matumizi ya jamii, bora kwa matumizi ya familia, bora kwake yeye mwenyewe na bora kwa kanisa. Kwa hiyo ili kusudi tuwe wanawake bora kwenye jamii zetu, wale wanawake ambao watu wanasema tupate wapi wanawake kama hawa, ni lazima Mungu awe kila kitu kwenye maisha yetu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu utajua siri ya kutatua matatizo mbalimbali kama mwanamke kama tu ukimjua Mungu. Biblia inasema siri ya Bwana iko kwa wale wamchao. Zaburi 25 mstari wa 14. Kwa hiyo na wewe ili uwe mwanamke bora ni lazima Mungu awe kila kitu kwenye maisha yako. Tunamwona mwanamke wa Mithali anaweza kuaccomplish kila kitu, lakini kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu yuko kwenye maisha yake. Kwa hiyo na wewe ili kusudi uwe bora pengine kwenye career yako, pengine ili kusudi uwe bora kwenye familia yako, pengine kusudi uwe bora kwenye kazi yako, kwenye huduma ambayo Mungu amekuita, ni lazima umtangulize Mungu kwenye kila hatua unayopiga. Usizani kwamba unaweza peke yako, hauwezi. Kwa hiyo ili uwe bora kwenye hicho ambacho Mungu amekuitia, ni lazima umpe kwanza utukufu yeye, lazima umtangulize yeye kwanza. Yeye ndio aseme kwamba leo nataka Tabitha ufanye hivi, ufanye vile, ufanye hivi. Kwa nini Daudi alikuwa ni mwanaume bora? Ni kwa sababu hakuwahi kufanya chochote bila Mungu. Ndio maana Daudi anaitwa a man after God's heart. Unaona, Daudi alikuwa ni mfalme bora. Unaona, na Mungu alikuwa na, hata kama anataka kuangamiza kizazi chake, anakumbuka kwa sababu ya agano langu na mimi na mtumishi wangu Daudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ubora wa Daudi ulitengeneza mizizi ambayo ilifanya hata kizazi chake kikaishi kwa raha. Kwa hiyo na wewe kama unataka kuwa mwanamke bora, ni lazima Mungu awepo kwenye sahani ya chakula unacholia. Lazima Mungu awepo kwenye viatu unavyovaa. Lazima Mungu awepo kwenye nguo unayovaa. Kwa hiyo ni hayo tu. Lakini kitu cha pili ambacho kitakufanya wewe kuwa mwanamke bora kila siku ni kwa kutumia muda mwingi peke yako. Najua kuna mtu mwingine huwezi kunielewa. Yesu alikuwa bora kwa sababu kila siku ni lazima atumie muda mwingi peke yake. Biblia inasema hivi kusoma kwenye Marko sura ya kwanza mstari wa 35 kwamba alikuwa anaamka alfajiri na mapema. Unaona? Hata yule mwanamke wa Mithali kusoma kwenye Mithali 31 mstari wa 15, nafikiri 15 pale inasema kwamba yule mwanamke anaamka alfajiri na mapema. Kwa nini? Ili apate muda wake yeye binafsi, apate muda wake kati yake yeye na Mungu, apate muda wa kustawi. Na tunaona watu wengi kwenye Biblia ambao walikuwa wanastawi, muda mwingi walikuwa wanakaa peke yao. Kwa nini? Kwa sababu inabidi ujijue, inabidi ujitathmini, ujue ni madhaifu gani ambayo uko nayo, inabidi uyashughulikie. Usio yule mwanamke kwamba asingekuwa mtu fulani nisingekuwa hapa, asingekuwa mtu fulani angeniharibia maisha. No, hatuhitaji wanawake wa hivyo. Sasa hivi tunahitaji kusema kwamba mimi pia nilikosea kwenye yale mahusiano, mimi pia nilikosea kwenye lile jambo. Sio mtu wa kujihesabia haki kila siku. Biblia inasema usiwe mwenye haki kupita kiasi. Kwa hiyo ili uwe bora ni lazima utenge muda peke yako, ili ujijue, ili ujitathmini, ili utambue ni nini ambacho unasukumwa kukifanya kama mwanamke. Tunaona watu kama wakina Tabitha walikuwa kwenye lile kusudi lao ambao waliitwa na Mungu, na kusudi lao walikuwa wanatumia muda mwingi peke yao. Tabitha hakuwa mwalimu, Tabitha hakuwa nabii, Tabitha hakuwa kuhani. Tabitha alikuwa ni fundi cherehani ambaye alitumikia kusudi lake kwenye Ule ule ufundi cherehani aliyokuwa nao. Kwa hiyo nataka tu kumwambia mtu hapa kwamba ili kusudi uwe bora, tumia muda mwingi peke yako ili ujifunze kwamba Mungu anataka ufanye nini, na katika hicho kwenye kufanya utakuwa vipi, utafanya vipi. Usikie kwa uzuri sauti ya Roho Mtakatifu. Watu wengi tunapenda kuwa kwenye makundi most of the time. Unaona, unatafuta marafiki, jamani twendeni picnic, jamani twendeni date. Sio kitu kibaya, kwa mwezi inaweza kama mara mbili mara tatu, lakini penda kutumia muda mwingi peke yako. Utapona nafsi, utajifunza vingi, utatumia muda mwingi kugundua vitu vingi ambavyo pengine ulikuwa hauvijui. Lakini pointi yetu ya tatu, ili kusudi uwe mwanamke bora kila siku na kila saa, kila dakika, ni lazima ujifunze kupenda watu kila siku. Yesu asema amri mpya ni hii ninayowapa hapa, pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Unaona, kusoma kwenye Yohana 13 mstari wa 34. Kwa hiyo ili uwe mwanamke bora ni lazima upendo uwe ndani ya maisha yako kila siku, kwa sababu kila siku watu wanakosea, kila siku watu wanafanya vitu vibaya, lakini ili kusudi uwe bora ni lazima ujifunze kusamehe watu kila siku, lazima ujifunze kupenda watu kila siku. Biblia inasema kusoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 14 kwamba mambo yenu yote yatendeke kwa upendo. Kwa ili uwe mwanamke bora Mkristo kila siku ni lazima ujifunze kupenda watu kila siku, kwa sababu watu wanakosea, na Biblia inatuambia kwamba upendo husamehe, upendo haujivuni, upendo hautakabari. Unaona, kwa hiyo hivyo vitu ni lazima kila siku ujifunze ili kusudi uwe bora, uwe the best vision of yourself. Okay, kwamba jifunze kupenda watu wengine kama vile ambavyo unaweza kujipenda wewe mwenyewe. Unaona, ukianza kupenda watu kila siku utakuja kujifunza, kumbe watu sio wakamilifu kihivyo. Wewe unafikiri kwamba Tabitha wale watu waliokuwa wanawashonea nguo walikuwa wanamshukuru wote? Hapana, alikuwa hawamshukuru, lakini alijifunza kuwapenda vile ambavyo walikuwa, na alijifunza kwa sababu alikuwa anajipenda yeye mwenyewe, haikumpa shida kuwapenda wale watu wengine. Kwa ili kusudi uwe bora kwenye maisha yako, uwe the best vision of yourself, ni lazima ujifunze kuwapenda watu wengine. Na utaanzaje kuwapenda watu wengine? Kwa kuanza tu kuipenda familia yako ulionayo nyumbani kwako. Kama unashindwa kuwapenda familia yako, do you think kwamba utaenda utampenda mtu mwingine? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tumia muda wako pia mwingi kusave jamii. Unaona, kama ni karia yako ambao pengine kazi unapofanya kuna kusudi hapo, tumika hapo hapo. Kwa hiyo ni hiyo kwenye pointi yetu ni hiyo ladies. Lakini pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo, ili kusudi uwe mwanamke bora ni lazima ukubali kujifunza au kukosolewa. Kila siku tenga muda wa kusoma Biblia na kusoma vitabu vingine ili kusudi ujifunze vitu vipya kila siku. Uwe the best vision of yourself, okay? Lakini mtu ambaye hawezi kujifunza hawezi kuwa bora. Unaona, Biblia inasema hivi, Bwana asipoujenga mji, yeye aujengaye afanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Unaona kwamba jifunze kukosolewa, jifunze kujua mengi zaidi. Utajifunzaje? Ukiwa na Mungu tayari tumeshasema, lakini pia ukiwa unajenga pamoja na Mungu, kujifunza pamoja na Mungu. Wasichana wengi hatupendi kusoma vitabu. Nataka tu kuambia kuna raha kwenye kusoma vitabu. Sikuwahi kupenda kusoma vitabu back in days kabisa, lakini sasa hivi nimesoma vitabu vingi ambavyo vinanipa raha. Kuna kitabu kinaitwa Sasa Nalijua Kusudi Langu cha Mwalimu Francis Lingula, ni kama sijakosea jina lake. Ni kitabu kizuri sana, kimenisaidia, yaani kimenifanya nikajua okay, kumbe kuwa na kujua kusudi lako sio lazima uwe mwalimu, sio lazima uwe sijui nani kwenye zile huduma tano za kanisa. No, unaweza ukawa nesi na bado kuna kusudi kwenye unesi unaofanya. Lakini haya nimeyajua vipi? Kwa kukubali kujifunza kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo ili kusudi uwe bora ni lazima ukubali kujifunza kutoka kwa watu wengine. Usiseme kwamba mimi najua, mimi najua kila kitu, yaani mimi hakuna mtu ambaye anaweza kunifuata kunifundisha. Si kweli. Ni lazima ujifunze kutoka kwa watu wengine. Yaani kubali kujifunza kutoka kwa watu wengine. Nenda YouTube, jifunze kutoka kwa watu wengine. Soma vitabu, kubali kukosolewa. Kama watu wanakuambia wewe ni mtu mwenye majivuno, kubali kushuka kwamba okay, Roho Mtakatifu, je, hiki kitu ni kweli? Na kama ni kweli nafanyaje ili kusudi niache hiki kitu? Lakini usiseme oh, watu wananionea wivu, wanaona kwa sababu mimi sijui ni no, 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 don't do that ladies. Sisi ni wanawake wacha Mungu ambao kila siku tunatakiwa tujifunze. Tunaona kina Debora walikuwa waamuzi, walikuwa wanatenga muda wao, wanakaa kwenye miti pale chini, wanajifunza vitu, wana observe mambo, watu wanavyokuja kushtaki, kuna vitu ambavyo wanajifunza, na ndio maana walikuja kuwa bora kila siku.
Kwa hiyo ni hayo tu. Jina langu ni Tabitha, ninawapenda sana sana sana, na kama kuna mtu yote ambaye unahitaji pengine tuzungumze private, it's okay, lakini usisahau kwamba unatakiwa kuwa bora kulingana na ubora ambao wewe unauona ndani yako, lakini sio kulingana na watu wanataka nini wewe ufanye kwa ajili yao. Ni hayo tu. Bye, see you next time.